Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Ni kwamba Simba aliingia akiwa katika discipline zote. Kwa maana nyingine, ukianzia katika uchaguzi wa kikosi, namna ya selection ile, namna kocha alivyofanya selection ya wachezaji wake kikosi cha kwanza na substitution alizozifanya, kwa sababu alitengeneza mazingira.
Okay. Mm. Okay.
Kwanza kwa surprise uwepo wa Shomari Kapombe, kitu ambacho wanayanga hawakutarajia.
Mm. Okay.
Nidhamu ya uchezaji kuanzia kwenye backline, midfield mpaka forward line.
Ilikuwa iko vizuri.
Of course Simba walideserve na walimiliki kwa kiwango kikubwa kuanzia maeneo yote.
Mm.
Imagine dakika 45 za kwanza Yanga hawakuwa na on target hata moja.
Mhm.
Yaani maana yake hawakupiga golini kulenga lango hata mara moja katika dakika 45.
Hata moja. Okay.
Unaweza kuona kwamba ni namna gani Simba alikuwa wako vizuri.
Yeah, walikuwa wamejipanga vizuri.
Yap. Lakini pia kumchagua kumwanzisha John Bocco mbele ya Meddie Kagere, hilo liliweza kuwapa nafasi nzuri kwa sababu John Bocco aliwafanya mabeki wa Yanga Lamine Moro na Said Juma Makapu kufanya makosa.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu tunajua kwamba Bocco wote tunamjua akiwa katika ubora wake kuanzia akiwa Azam, ni forward ambaye tunasema ni in and out.
Ah.
Yani forward ambaye anakuofa mpira ule wa box to box, yani ule wa kuja miguuni, lakini pia ule wa kwenda kupambana wawili na ule wa kupambana kutoka juu.
Mm.
Kwa sababu ya kimo chake, nguvu zake na muonekano wake na style yake ya uchezaji.
Okay. Mm.
Yeah.
Anakuofa vyote hivyo, na ndio ilisababisha wakamtilia macho yeye na wakaja kuumizwa na watu wengine.
Mm. Mm.
Kwa upande wa Yanga, of course mimi niseme kuna maingizo ambayo kidogo hayakuwa sahihi. Kwanza kabisa Shishimbi kuweza kucheza, hakuwa na match fitness, hajacheza kuanzia mashindano yameanza.
Ah.
Maana yake kuanzia mwezi Machi hajacheza, na alianza anaanza mbele ya viungo bora, Clatous Chama, Miquissone, Francis Kahata, alafu azuie penetration zao zisimfikie John Bocco, si kitu rahisi.
Ah, okay. Kwa hiyo okay. Mm. Oh. Mm. Sio kitu rahisi, okay.
Bernard Morrison kumaliza sakata lake nalo pia naweza kusema kwamba kuna namna moja ambavyo inawezekana lilichangia, kwa sababu psychologically wachezaji wanahitaji, kwa sababu yeye aligoma kuanzia mwanzo.
Mm.
Mimi naamini ile nalo liliwaathiri kabisa.
Okay.
Ilikuwa inatakiwa basi angalau hata kama angekuwepo kwenye benchi, lakini angeanza mtu mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaamini kwamba ingeweza kuwa sawa katika mazingira hayo.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwamba Yondani alikuwa ni mtu sahihi sana, au Bui kuanza katika eneo la midfield.
Mm.
Lakini pia nilitamani sana Nchimbi angeanza badala ya Moringa, kwa sababu Nchimbi na John Bocco kidogo ni mastrika ambao wanacheza kama sasa inayofanana, yani ni wale mastrika wa in and out.
Mm. Okay. So in and out ya isho, sawa?
Wanacheza
Ah ah. Mi namuelewa vizuri, unaona nimekaa kimya.
Usikilize vizuri. Unamuelewa? Mm. Okay.
kwa sababu ni mastrika ambao wanaweza akacheza mpira ule wa nipe hapa niwekee pale tukimbie, nipe hapa tushindane bato.
Ah.
Kwa hiyo kwa aina ya mastrika wa Simba ambao kidogo, mabeki wa Simba ambao kidogo hawana spidi na wao umri umekwenda, ilikuwa ni nafasi angalau ingeweza kupunguza ile pressure ya mabeki wa pembeni wa Simba kuhama au kusogea mbele, ambao kidogo waliweza kuwapo hai katika eneo la ulinzi na kusaidia kupandisha mashambulizi.
Mm. Mm.
Na tukija sasa kwa Haruna Niyonzima, watu walikuwa wanamwangalia kwa macho mawili, lakini unahisi labda ni nini labda kilifanya kucheza chini ya kiwango?
Aha.
Niyonzima ni kiungo ambaye anacheza vizuri pale timu inapokuwa inamiliki mpira. Lakini kama timu imezidiwa, Niyonzima huwa hana msaada. Kwa maana nyingine kwamba sio mzuri kwenye kukaba.
Okay.
Lakini pia katika ile bato ya fitness, kupambana kama unaweza kuona labda anapambana Jonas Mkude, sio au Mzamiru Yassin, sio kiungo wa vile. Kwa hiyo ni kiungo ambaye ni fundi, ana vitu vingi. Lakini timu kama imezidiwa, Niyonzima huwezi kumuona, msaada wake unakuwa ni mdogo sana.
Hana msaada.
Ndio maana uliona Feitoto alikuwa na kazi ngumu na wengi wanampigia chapo kwamba alifaa kuwa mchezaji bora wa mechi kwa sababu alicheza kwa kiwango kizuri sana, kwa sababu anaweza kupambana katika bato, lakini pia ana uwezo wa kucheza box to box, yani niguse nisikuguse twende.
Okay.
Kwa mchezo ulivyouona, Simba walistahili kufunga zile zile nne au zingezidi?
Yeah, of course Simba nafikiri nafasi hawakuwa makini kutumia nafasi vizuri.
Wangetakiwa kuzidi.
Simba alikuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya goli 5 ambazo wengi wanazizungumzia au zile goli 6 kwa sababu nafasi walizokosa. Metacha Mnata anastahili pongezi. Kikweli aliendelea kuwaweka kipindi cha kwanza. Aliwaweka sana Yanga mchezoni sana, si kidogo. Kwa sababu pia discipline ya ukabaji katika wale defense wawili wa katikati haikuwa nzuri, na haikuwa nzuri kwa sababu ya midfield kiungo mkabaji Shishimbi hakuwa katika ubora wake. Kwa hiyo makosa yakawa mengi, Metacha akasawazisha makosa yote. Kwa hiyo Simba alistahili, yani alikosa kipindi cha kwanza kuondoka na magoli kwa uchache, magoli 3.
Ah, okay.
Ah.
Kwa hiyo tuseme this is Simba au?
Yeah, this is Simba brother. This is Simba brother and sister.
Kwa kweli natamani kumuuliza yeye ni timu gani ila naogopa, naomba niishie hapo. Kwa sababu
Eh bana, sisi tunashukuru.
Mimi timu yangu inajulikana.
Eh.
ameenda okay.
Mashujaa FC.
Ah.
Ameenda very straight to the point, hamna shamra shamra wala nini. Kwa hiyo nitamani kufahamu, alafu unajua nini? Hamisi yuko pembeni anatikisa kichwa tu.
Yeye ndo kawaida yake.
Yeye ndo kawaida yake.
Uongee point, usiongee point eti.
Alafu mimi huwa namhurumia sana kwa sababu unajua tatizo la Hamisi, mwili wake sio huo. Ana mwili mkubwa sana. Ana mwili mkubwa sana, lakini yani yeye kila upande yeye ana maumivu tu.
Okay. Kwa hiyo tukushukuru sana Philbert Gabriel au mtu munene.